Tumefanyikiwa kumpata Joshua Promise na tukaongea naye na tukamuuliza maswali yale ambayo na wewe pia nafikiri ulikuwa mmoja kati ya watu ambao ulitaka usikie ni kwa nini Joshua Promise aliandika na kuomba msamaha hadharani. Sasa sisi Masifa tunakuletea uende ukasikie yale ambayo Joshua ameyasema na kwa nini aliweza kutoa au aliweza kuomba msamaha kwa watu wote hadharani, kila mtu kwenye platform zake zote akiomba watu waweze
Naam, asante sana Masifa. Joshua Promise, mtoto wa Neema, yupo salama salimini na tunamshukuru Mungu but well, asante sana. Mi nafikiri ni jambo tu la kawaida, hakuna libaya lolote lile. Nafikiri kitabu changu cha Biblia Yeremia 12:14 inaniambia tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote. Unavyoishi hapo, yawezekana kuna watu uliwahi kuahidi haujawatimizia, kuna watu unaowaudhi katika huduma. Yani yawezekana ninawaudhi watu katika utendaji wangu wa huduma, katika majibu, katika aina ya posti zangu, muonekano, viko vitu vingi. Yawezekana kuna watu niliwaahidi na sijatimiza kwa wakati. Kwao unapokuja kukaa chini, unajua kuna wakati mwanadamu unakaa chini unaanza kuchunguza, je, kuna jambo ambalo haliko sawa katika wokovu wangu kiasi kama hicho, haswa kwa sisi wa Kristo. Kwa hiyo ni wakati tu nilivyokaa chini nikasema hivi, yawezekana kuna mtu nimemuuzi, nimemkosea, acha nitumie fursa hii, maana kumfikia kila mtu inakuwa na ugumu ukizingatia miji tunayoishi ya Ulaya. Watu wako kazini, wamoja kutoka, wengine kuingia, wengine kujiandaa kuingia, lakini unapoposti watu kila mmoja atakuja kuona kwa wakati wake. Oh, Joshua alitaka kuzungumzia kitu fulani hapa. Kwa hiyo ilikuwa tu ni namna tu ya kutengeneza tu maisha yako kwa aina ya wokovu, haswa anazungumzia kwa mimi Mkristo. Maisha yangu yako vipi? Hata kuna sometime hata huaga nakaa na mwenza wangu, nikimaanisha Bebela Move, mke wangu Mama Justin. Je, kuna jambo ambalo nimekuuzi mke wangu, nisamehe, kitu kama hicho. Watoto wangu sometimes naongeaga na wao na naomba msamaha. So kwa watu walioko nje ipo tu hivyo. Kwa hiyo ilikuwa tu ni hivyo, kuwa kingine chochote labda watu wanaweza kusema labda ni kwa sababu ya msiba. Mna kufa kupo na hatuwezi kuogopa kufa, maana ni kitu ambacho kiko nje ya uwezo wetu. Kwa hiyo kukiogopa naona haina maana zaidi sana. Nataka tu kuwatoa hofu na kuondoa shaka kwenye mioyo yenu. Kuishi bado ni kule kule, maana kuishi ni Kristo na kufa ni faida kwa kila Mkristo wa kweli. Bado tunaishi, bado tuko na Yesu ndani yake. Kwa hiyo ondoeni shaka na wasiwasi, kaeni tu kwenye mkao wa kula. Kazi ziko nyingi sana, nyingi sana za kutoa na za kupandisha hewani. Kwa hiyo ajiandaeni, hivi karibuni tusipoanza na binadamu tutaingia na Mboka, baada tutaingia na anwani yangu. Tukimaliza hiyo tunakuja kuingia ule wangine. Kwa hiyo kazi ziko nyingi kibao na mna video ndani yake na mna audio vile vile. So niondoeni tu shaka, mimi nipo mzima na nina afya ya kutosha. Wote tuko na Yesu hapa, kuja kuwa lolote baya. Mungu azidi.